Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755 105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Ya salam, ya salam. Kama tunavyojua basi muda na wakati kama huu ni wakati adhimu ambao tunakutana katika kipindi adhimu, bila shaka si kingine bali ni Sauti Ladha Mwanana. Langu jina naitwa Ridhwani Sharif, ndiye ambaye nakualika na kukaribisha vyema kabisa katika dakika hizi ambazo tutakuwa tuko pamoja muda na wakati kama huu, ikiwa basi tutakwenda kutazama katika yale mashairi na tungo zilizotungwa zikatungika, halafu baada ya pale basi zikafika humu ndani kwa ajili ya kuwekewa sauti munakash, sauti zilizokuwa ya salam ya salam, zikaitwa Sauti Ladha Mwanana na Al-Habib wa kumwita Umar Muhammad Suleiman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, assalamu alaikum.
Kwa yangu mie huitaki au? Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Yangu mie huitaki sio? Au ndo kwa kuwa haina vyeo?
Hali yako kwanza?
Yangu mie haina vyeo Sheikh Umar ya?
Itikia salamu kwanza.
Salamu nishaitikia Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wajibu nimeshatekeleza, wajibu umebaki kwako. Ndo nakuuliza yangu mie hukuitaka kwa sababu haina vyeo? Maana haina magome magome hapa yakapanda hapa na nini ikapigiwa saluti na nini, au
Sasa hiyo iliyokuwa na vyo yuko wapi?
ilikuwa na vyeo? Hujui bwana kabisa yani.
Asijui kabisa. Naam.
Iliyoitikiwa mwanzo ina vyeo na magome chungu mzima.
Ile tuko mwanzo wapi?
Sheikh Omar usitaki nsokota bwana. Wacha moja kwa moja tuanze kutazama tungo ambazo zimefika mezani siku ya leo. Nikianza naye anaitwa nani huyo? Hamisi Abdallah Haj kutoka pale maeneo ya Chumbuni. Yeye amekuja na shairi lake anasema vocha. Vocha imefanya nini? Hebu tutazame ndani inshallah. Sheikh Omar, vocha hizo.
Naam. Vocha. Sijui mtandao gani.
Maana siku hizi vocha ziko za namna nyingi lakini kuna vocha zile za kurusha, kuna vocha zile za kukwangua.
Naam.
Sasa sijui vocha hii alokuja nayo habibi wako huyu, sijui vocha hii imefanya nini kwanza, na au unajua japo kidogo kwa mukhtasari ukatupa kabla ya habari kamili.
Sijui. Sijui. Mpaka tuangalie ndani kwanza.
Bwana, leo sijui. Wiki iliyopita tulikuwa na sijawa tayari nafikiri kama sikosei, au ilikuwa sitaki eh? Wiki iliyopita ilikuwa nini? Sitaki, sio? Wiki hii bado imerudi, asili huwa haipotei. Tuangalie ndani inshallah.
Hakika nasikitika, Hamisi leo nanena, moyoni naungulika, naumia mimi mwana, machozi ya bubujika, kilio hadi Uchina. Nani ameitumia hivyo cha nauliza? Moyoni nilivyolenga kumpigia kimwana, ndipo pesa nikachanga, matumizi nikabana, nipate bado jiunga, kubipu iwe hakuna. Nani ameitumia Hivyo chanauliza. Nikamtuma dukani fulani, yeye akenda anilete nyumbani, vocha moja siyo bunda, ni kwangu we kiganjani, kwa kimoja cha kuchanda. Nani ameitumia hivyo chanauliza. Muuzaji alinena kwangu we pole pole, vocha inaonekana hii hasani ya shule. Usije kwetu kunena ifutika namba ile. Vocha hii inauliza nani ameitumia. Hayo mimi nikafanya vocha nilipoishika, nambari nikazibonya, taratibu si haraka. Zanteli kanionya vocha imeshatumika. Nani ameitumia vocha hii nauliza. Au niliyemtuma nikawa najiuliza, lakini yeye ni mwema, hawezi mimi nicheza. Umenifika muhuma la kutenda naliwaza, nani ameitumia hivyo chanauliza. Zimenitoa imani ni vocha za siku hizi, hata zile za dukani zimeshaibwa ni wezi. Seuze za majiani wauzao Wanyamwezi, nani ameitumia hivyo chanauliza. Amba hutapeli wahusika walitenda, tutakweaje waili na mmoja yuno punda. Ino safari ya mbali hatuwezi waili kwenda. Nani ameitumia hivyo chanauliza. Hivyo chanauliza, nani ameitumia? Yule atayenijuza zawadi tampatia. Mwisho hapana maliza, ila jibu na ngojea. Nani ameitumia hivyo chanauliza.
Nani ameitumia hii vocha nauliza? Ya salam, ya salam, anakwambia nani ameitumia hii vocha nauliza. Sheikh Omar, nani kaitumia vocha hii?
Naam.
We kwa mujibu wa Khamisi Abdallah Haji kutoka pale maeneo Chumbuni, anavyoeleza yeye mukhtasari wa kileli kilichomtokea, anasema kwamba yeye bwana moyoni alivyolenga kumpigia kimwana, ndipo pesa akachanga, matumizi akabana, apate bando jiunga, kubipu iwe hakuna. Nani ameitumia hii vocha? Yeye auliza. Wewe unaona nani kaitumia hapa?
Alomtuma dukani. Alomtuma kwenda kununua.
Alomtuma kwenda kununua, lakini kaeleza huyu mtu yeye ni mwema.
Ndiyo, ni mwema. Lakini hakuna mwema alokuwa hatelezi.
Hakuna mwema alokuwa hatelezi.
Unaweza umzania ndiye kumbe si, unaweza kumzania si kumbe ndiye.
Sheikh Omar alhamdulillah leo kajibu, ingawaje alhamdulillah kajitahidi kujibu, ingawaje Sheikh Omar nikupe siri sasa. Siku hizi bwana vocha zimekuwa nazo pia mtihani.
Kwa nini?
Mtihani kwa sababu unaweza ukanunua si mara moja, hiyo ishatokea.
Ndio.
Unanunua vocha basi bora hiyo kaikuta yeye ishakuanguliwa. Unaweza kuikuta haijakuanguliwa, lakini unakuangua mwenyewe na unatia Sheikh Omar vocha imekwisha ibiwa siku nyingi.
Na umeshatumia.
Anaitwa Khamisi Abdallah Haji kutoka pale maeneo Chumbuni na mweka kando. Sasa nimtazame, anaitwa Sijamini Makamefaki. Allahu akbar.
Mbona umefurahi?
Kutoka pale Mboriborini.
Mbona umefurahi?
Nimefurahishwa na kumbukumbu moja katika kumbukumbu yako. Ndio imenifanya nimekuwa na furaha katika hili. Kutoka pale Mboriborini anasema kipi kilikukwamisha Sheikh Omar?
Naam.
Ile mipango kipi kimekukwamisha kwani? Au ishatimia?
Ile mipango huyu hana habari tu, lakini kwangu imeshakamilika.
Yeye akuuliza wewe ile mipango vipi? Kipi kilikukwamisha? Maana haja kuona eti.
Kama haja ndo haja na yeye.
Lakini mipango imetimia.
Iko sawa. Iko sawa kabisa.
Bwana.
Naam.
Director wangu Hamade, una taarifa huko? Hamade ananiambia pia hana habari.
Naye hana taarifa hivyo hivyo.
Sasa wewe Sheikh Omar habari, wajua kwamba mipango kama ile huwa si mipango ya siri.
Haiko inofanya kufanyika kwa siri. Ipo.
Hakuna mipango ile Sheikh Omar ikafanyika kwa siri.
Kwa ile sio hakuna siri ile.
Haina siri ile.
Bado basi muda ni mapema tu. Yatakuja juu baadaye.
Sasa Sheikh Omar, lipi katika haya? Kwamba mipango tayari? Ya salam, ya salam. Tuangalie ndani bana, tumsikilize Sijamini Makamefaki akiuliza ile mipango vipi, mbona imekwama?
Kipi kilo kukwamisha tegezi kufunga ndoa? Kwanza na wataka radhi nyote mnopendelea kusikiza utunzi wangu ninawaambia, sijaishiwa na kazi, likizo nilichukua. Kipi kilo kukwamisha tegezi kufunga ndoa? Leo sija sinyamazi, mdomo na ufungua, kukwambia wazi wazi, tabu sina kuonea. Tege fanya maamuzi, akili pate tulia.
Ya salam.
Kipi kilo kukwamisha tegezi kufunga ndoa? Nikaha ndio mlezi na ndo inokupatia heshima kwenye makazi na kwenye dini tambua. Kioa wapanda ngazi, daraja na kwa jalia. Kipi kilo kukwamisha rafiki kufunga ndoa? Hebu twambie watunzi, tupate kukutambua.
Kama mahari tegezi bado hayajatimia, tumalizie zoezi watunzi lilobakia. Kipi kilo kukwamisha tegezi kufunga ndoa? Tege hebu weka wazi, kipi kinokusumbua? Au katika chaguzi zako hujajionea, wa kukupa usingizi na raha kwenye dunia. Kipi kilo kukwamisha rafiki kufunga ndoa? Sema kama ni wazazi ugumu wanolitia, kwa kuweka pingamizi mchumba ulochagua, wao hawajamridhi wende kwao kumuoa. Kipi kilo kukwamisha rafiki kufunga ndoa? Kama hili ndo zuizi, usijali tutatia. Timu tuje kwa wazazi, sawa kuja kuwekea. Kwa uwezo wa Mwenyezi kinyongo ataondoa. Kipi kilo kukwamisha tegezi kufunga ndoa? Hapa beti siongezi, mwishoni nimefikia, na kusubiri tegezi uje kunihadithia. Nini hasa kizuizi kuoa kinozuia? Kipi kilo kukwamisha tegezi kufunga ndoa?
Kipi kilo kukwamisha tegezi kufunga ndoa? Ya salam, ya salam. Anaitwa Sijamini Makame Faki kutoka pale Mboriborini, anasema kipi kilokukwamisha tegezi kufunga ndoa? Naona Sheikh Omar umekuwa una furaha, unacheka, manake umeona kwa sababu si lile lako, sio? Manake mwanzo unaona umeanza kujipapatua, ukaenda huku, ukaruka nini, ukakanyaga nini, alafu baadaye umefurahi mwenyewe.
Sasa nisifurahi kwa nini?
Kwa sababu hasi lako, sio?
Hata kama la kwangu.
Sijamini, tuambie, tuletee lile la kwake huyu bwana. Lakini nimeshangaa anasema kwamba ameuliza pale ubeti, hebu tuangalie ubeti kama wa 6 hivi.
Naam.
Kama hili ndo zuizi, usijali tutatia. Timu tuje kwa wazazi, sawa kuja kuwekea. Kwa uwezo wa Mwenyezi kinyongo ataondoa.
Ya salam, ya salam.
Kipi kilo
Kipi kilo kukwamisha tegezi kufunga?
tegezi kufunga ndoa?
Ya salam, ya salam. Anasema kipi kilokukwamisha tegezi kufunga ndoa? Lakini naona bwana ukaona unadasawie mahuswatinaka.
Kuna sehemu alikuwa anapita rafiki. Sasa nilikuwa sijui rafiki gani. Kwa hiyo sasa akili yangu ilinipa kama rafiki wenyewe ndio wewe muhusika.
Subiri, kwa kuwa Sheikh Omar ina maana wewe hujui, sio? Au vipi?
Sijui
Nini ulichokuwa ukijui kwa mfano?
kilichoelezwa ndani humo.
Mie sijui. Mie nitasema kwa hili sijui.
Mimi kwa nini nijue?
Lakini wewe kipi ulikuwa ukijui Sheikh Omar?
Na masafa ambayo yuko Tege na wewe ni karibu mno kuliko mimi ambaye
Si swala la Tege, mimi unanihusisha vipi na kesi hii?
kwa husiki.
Nahusika vipi? Maana naona wanaambia mie huku wanyosha vidole hivi.
Sasa Sheikh Omar vipi tena tuseme?
Anajua rafiki ndo wetu, rafiki yangu.
Lakini hapa Sheikh Omar huyu wako rafiki, hebu tuambie tatizo hasa nini?
Rafiki yupi rafiki?
Huyu rafiki yako, kwa sababu utakumbuka Tegezi.
Sijaamini.
Nini hasa sababu?
Sijui sababu yake mie. Hatuko pamoja mimi na yeye.
Sheikh Omar, haiwezekani.
Hata siku moja. Kwa nini?
Mipango yenu mwapanga pamoja.
Hata siku moja.
Sawa? Mipango yenu pamoja. Kule mwakutana pamoja, mupo pale.
Wapi?
Usitake niseme tena kila mtu akajua.
Wewe sema.
Ili baadaye tukitoka kumaliza kipindi tena uje uanze kama roho.
Sema. Tuweke pembeni.
Sababu nini?
Sielewi.
Alikuja na mshumaa sijui bwana, alikuja na kibatari sijui kikafanyaje kikaenda huku kikarudi kukumbuka, lakini glasi iliyovunjwa sijui aliyoikuta sijui asali ilikuwa sijui ile, ushakumbuka? Zote habari wazijua hizo Sheikh Omar.
Sijui. Sijui.
Sema kweli japokuwa chungu. Alimweke kando sasa nimtazame bwana, amekataa kutuwekea wazi, lakini inshallah tutajua tu. Sijamini Makame Faki amekuja kuchokoza kidogo. Kipi kilokukwamisha Tegezi kufunga ndoa? Ticha Hassan Ibrahim ndiye anaifuata sasa kutoka pale Haile Selassie, yeye anasema kitanda. Sijui Sheikh Omar.
Naam.
Baada ni kitanda ndo kimemsababisha bwana ndo akashindwa kukamilisha mahari kule au ikabidi Ticha Hassan aje na kitanda amwambie bwana au
Kama kitatizo ni kitanda yeye ndo anamletea.
au vipi?
Tuangalie ndani mwake. Sijui kama tatizo ni kitanda.
Hujui. Basi madhali hujui, ya salam ya salam. Mambo yako ya salam bila shaka. Tutazame ndani inshallah.
Furaha imenikumba kusema sitochelea, mkinuna mkigomba sitoacha kuchoea, hata kama ni cha kamba kwangu sioni udhia, mwenyewe nekiridhia. Kitanda changu cha kamba, ukiniita mshamba bamshenga wekosea, kwa hilo mie tadumba wala taitikia, ila kwa kino cha kamba katu sitokiachia, mwenyewe nekiridhia. Kitanda changu cha kamba, hulala bila kuyumba, hakitikia silia, matendengu kama simba imara meshikilia, nina kipamoja namba mwisho hakitotokea, mwenyewe nekiridhia. Kitanda changu cha kamba, silali kwa mafamba, mwenyewe najitunzia, ndoto njema hunikumba na njozi zinovutia, hata sauti za komba usiku sinasikia, mwenyewe nekiridhia. Kitanda changu cha kamba, sio kamba ya mgomba, kamba niloitandia, na wala si ya usumba wenzangu mlozoea, ni ngangari kama mwamba, nguzo imeshikilia, mwenyewe nekiridhia. Kitanda changu cha kamba, Mwenyewe nimekipamba manukato chanukia, kwa asumini za Pemba na Kikwajuni pamoya, udi wote na ukomba kitanda na kifushia, mwenyewe nekiridhia. Kitanda changu cha kamba, hata mnipige ndumba patupu mutaishia. Kitanda nimekifumba kwa Yasini na Rukia, mauti yakinikumba hiki mje nikoshea, mwenyewe nekiridhia. Kitanda changu cha kamba, kusikucheni naomba usiku ukiingia, hujiona ni wahamba peponi nimeingia. Shuti raha hunisomba na huzuni zapotea, kitanda changu cha kamba mwenyewe nekiridhia. Ewe Mola nakuomba mjao huku nalia, nisaidie Muumba ulinzi kuniekea, cha kamba kisijeyumba nyuzi zikajaregea, mwenyewe
Mwenyewe nikiridhia
kitanda
kitanda changu cha kamba. Ya salam, ya salam, anasema Teacher Hassan Ibrahim kutoka pale Haile Selassie, anasema kitanda chake cha kamba mwenyewe amekiridhia. Huyu bwana wakati anaanza ili shairi nikasema basi yawezekana huyu itakuwa inawezekana mkwewe rafiki yake babi mwana, nilijua itakuwa mkwewe. Kwa kamwambia bwana kitanda yeye japo cha kamba, kumbe kitanda chake cha kamba yeye mwenyewe Teacher Hassan. Sheikh Omar, hebu tupitishe ubeti wa sita. Huyu bwana naona ana vitu ya salamu ya salamu, anatuambiaje ubeti wa sita?
Mwenyewe nimekipamba manukato chanukia, kwa asumini za Pemba na Kikwajuni pamoja, udi wote na ukomba kitanda na kifushia,
Kitanda cha kamba hicho ya salamu. Ya salam, ya salam. Kweli kakiridhia mwenyewe. Mwenyewe nikiridhia kitanda changu cha kamba.
kitanda changu cha kamba.
Ya salam, ya salam, akwambia yeye mwenyewe kakiridhia, udi wote ukomba kitanda tu cha kamba hicho Sheikh Omar, seuze kikiwa kile cha mafamba maana mwenyewe kakwambia humo hakilalii kwa mafamba mwenyewe kitanda chake cha kamba.
Cha banko
Lakini ubeti wa saba kamaliza, kapiga msumari, kamaliza habari ladhi, mambo yakawa ya salam ya salam. Tuangalie ndani.
Hata mnipige ndumba patupu mtaishia.
Ya salam, ya salam jamani nyinyi.
Kitanda nimekifumba kwa Yasini na Rukia.
Ya salam, ya salam.
Mauti yakinikumba hiki mje nikoshea,
Mwenyewe nikiridhia
kitanda changu cha kamba.
Ya Salam ya salam, anakwambia mwenyewe amekiridhia kitanda chake cha kamba. Sheikh Omar, wewe chako kipi kwani?
Naam.
Usijeniambia chako cha mgomba. Ehe, manake hakuna mti wa mgomba. Tuambie.
Ukiusarifu vizuri mgomba unatulia.
Sheikh Omar anataka tuanzie viroja huyu bwana. Wewe toka lini mgomba ukafanywa ukawa kitanda? Sheikh Omar, mwenzio yeye apiga tiaudi na asumini za Pemba mpaka za kikwa.
Utaalamu bwana upo.
Wewe chako wewe
Naam. Nilikuwa nataka nikwambie cha mgomba kumbe ni wai. Changu cha mgomba bwana.
Haya, cha mgomba chako wewe, mwenzio kakwambia chake cha kamba. Asumini za toka Pemba mpaka za Kikwajuni, yeye zote atia manake. Usiulize manake yale masala mengine vilua na kadhalika. Wewe chako wewe vipi?
Changu mimi kiko madhubuti.
Mimi sijauliza madhubuti.
Unataka
Wewe wakiremba kitanda chako kwa kitu gani?
kuliko hizo asumini za
Kuliko ndo nini? Sheikh Omar, mbona tusokota?
kuliko asumini za Ticha Hasani.
Tutajie, ye kataje hivyo. Kataja asumini, achukua wapi za Pemba? Akatuambia za Kikwajuni. Akakifumba, manake hata mkitaka mroga kitanda chake manake hakirogeki mwenyewe. Yeye na kitanda chake tena mpaka akifa ataka mkamkoshee kitanda kile, usi akashaacha huyu. We chako wewe vipi?
Changu mimi fresh tu.
Kwanza kitanda ushakijua? Sheikh Omar bana, watu hangaisha bure bwana hapa. Kumbe hana alichongamua. Bisada Omar Mchande, mwanafunzi wa mashairi kutoka pale Bububu Kinani, yeye amekuja na shairi lake, anasema chakula. Chakula kimefanyani Sheikh Omar? Au naye ndo naye yeye na chakula, chakula na yeye. Na yupo Sheikh mmoja, Sheikh wangu mmoja aliwahi kusema starehe kubwa duniani kula.
Kula.
Sasa iwezekana manake yule bwana yeye kashasema yeye kitanda bwana. Yeye mpaka hata akifa yeye bado yuko na kitanda. Hataki kugombanishwa yeye na kitanda chake cha kamba. Msimletee vitanda vyenu vya banko sijui vya supa nini. Hana habari navyo. Tumtazame naye na chakula chake nini anatuambia.
Bismillahi rabbuka ilahi ya rahmani, ya Rabbi nitoe shaka naikama tapeni, shairi naliandika wenzangu nisikizeni, chakula hiki kitamu pongezi nimpe nani? Naomba yenu hakika washairi nabieni, yupi anayehusika pongezi hii jamani? Mama chakula kapika, baba kaenda sokoni, chakula hiki kitamu pongezi nimpe nani? Kazi nunua batata, nyama na keroti ndani, masamaki ya kukata, bamia na bilingani, vyote amevitafuta vihusikavyo jikoni. Chakula hiki kitamu pongezi nimpe nani? Kisha dukani kapita akapima jasmini, hana siku anosita, muulizeni fulani. Na buchani humkuta, leo nyama kesho ini. Chakula hiki kitamu, pongezi nimpe nani? Mbio nyumbani kafika na kapu lake begani, vyengine vinadondoka jinsi vilivyo sheheni.
Kiasi zimemtoka, pesa nyingi mfukoni. Chakula hiki kitamu, pongezi nimpe nani? Na mama naye haraka kakimbilia jikoni, zake pirika pirika katumia yake fani. Chakula katayarisha akakiweka mezani. Chakula hiki kitamu, pongezi nimpe nani? Mchuzi wa tikatika umeganda bakulini, ubwabwa wa hanikika, harufu zimesheheni. Leo tumbo tapasuka, sibanduki sahanini. Chakula hiki kitamu, pongezi nimpe nani? Baba aliyekileta alonunua sokoni, au mama alopika akakiweka mezani. Nani alosababisha kiwe kitamu jamani? Chakula hiki kitamu, pongezi nimpe nani? Yani kutapata shika, sijui nifanye nini, akili yanizunguka, naifanya tathmini. Kila mmoja hakika naona yu namba wani. Zawadi nimpe nani, nisije nikakosea.
Ni mpe nani nisije nikakosea. Ya salam, ya salam. Anauliza zawadi ya mpe nani asije yeye akakosea. Bisada huyo Omar Chande kutoka pale maeneo ya Bububu Kihinani, yeye anauliza eti hapo Sheikh Omar, apewe nani zawadi hiyo?
Naam.
Maana asije akakosea, asije akapendelea, asije akaingia makosani. Anauliza zawadi ampe nani? Hujui?
Kwa vile mimi ni baba, nikisema ni
Yani kama nilikuwepo khalas, shatosha. Anaitwa mwanafunzi wa mwanafunzi wa mashairi kutokea pale maeneo ya Bububu Kihinani, anasema chakula hiki kitamu. Jamani, yeye kauliza ampe nani? Alisema hapa baba huyo kazinunua mbatata, nyanya na keroti ndani, masamaki ya kukata, bamia na bilingani, vyote amevitafuta vihusikavyo jikoni. Lakini hakuishia hapo, kisha dukani kapita akapima jasmini ile ya kunukia yenye harufu mwanana, hana siku anosita, muulizeni fulani, na buchani ya mkuta, leo nyama kesho ini. Chakula hiki kitamu, pongezi ni mpe nani? Lakini mama naye haraka akakimbilia jikoni zake pirika pirika pirika, akatumia yake fani chakula kutayarisha, akakiweka mezani chakula hiki kitamu. Pongezi ni mpe nani? Chakula hiki kitamu.
tuache watunzi waje wajibu.
Tuachie.
Watunzi waje wajibu.
Na wewe mtazamaji pia unaweza kutuambia katika comment section hapo chini, chakula hiki kitamu, nani anastahili kupewa zawadi? Nani anastahili kuambiwa hongera? Nayo pia ni zawadi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesema kwamba anayekufanyieni wema basi
Lipeni wema.
mkishindwa kumlipa fad'u lahu, muombeni dua.
Naam. Dua.
Bila shaka. Bisada Omar Chande kutoka Bubu Kinani, yeye anataka kumpa pongezi katika baba au mama, lakini anauliza sasa, je, yeye anatakiwa pongezi hizi ampe nani? Au turudi kule kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mama mama mama, mara tatu Mtume alisema hivyo, lakini halikuwa swali hili.
Lilikuwa swali ambalo bila shaka sahaba alikuwa ni mwenye kuuliza. Wacha nimweke kando sasa na nimtazame wa kumwita Hamadi Bakari Hamadi almaarufu HB kutoka pale Amani Nyerere. Yeye amekuja na tungo yake, anasema moyo. Moyo umefanya nini? Sijui kama ndio yule, kama kumbuka vizuri Sheikh Omar, huyu bwana alikuja na shairi moja akasema kati ya hawa watatu ni yupi jamani?
Alikumbuka.
Unalikumbuka ile shairi eh?
Naam.
Mmoja alikuwa mchumba wake mwenyewe toka zamani, wa pili akachaguliwa na nani ilikuwa?
Wazee wake.
Wazee wake.
Naam.
Watatu alikuwa vipi kwani?
Watatu alikuwa ni yeye mwenyewe.
Alikuwa mchumba amtaka yeye, lakini kwa sababu pia yuko na mali yake.
Naam.
Sasa sijui sasa hizi atakashauri moyo hapa au moyo tayari ushaharibika, maana sikupenda tena hapa.
Au moyo tayari ushapenda.
Akajibiwa jibiwa, lakini sasa naona leo kaja na moyo. Sijui kama ndo wanaambiwa moyo bwana itabidi ausaliti au ndo aufuate au nini kitafuata. Mtazamaji, wakati ambapo Sheikh Omar anajiandaa kwenda kwenye shairi hili, bila shaka kipindi hiki cha Sauti Ladha Mwanana kitakuwa ni kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa biidhnillahi alkarim, baada tu punde tu baada salati al-asr tutakuwa pamoja biidhnillahi alkarim katika kipindi hiki kila siku ya Ijumaa insha Allah taala. Tuna ratiba nyingine, lakini pia ratiba hiyo nyingine tutakuja kutuambizana biidhnillahi alkarim insha Allah taala. Sheikh Omar, tutazame moyo bwana wa bwana HB.
Naam. Asante.
Tulia moyo, tulia, tulia, si hangaike. Tulia mimi andike ujumbe nipate toa, dhamira ifahamike isiwe kuzuazua. Naandika usifute, soma upate lewa. Tulia moyo, tulia, tulia, si hangaike. Tulia moyo, sibwate, namba nawe sikia. Subira uikamate, pupa usije papia. Acha vuta nikuvute, mipango yende sawia. Tulia moyo, tulia, tulia, si hangaike. Tulia na usitete, twenda kutwa kutambua. Tuna lengo la fungate, Mungu akijalia. Mengine na yakupite, na macho kuyafumbia. Tulia moyo, tulia, tulia, si hangaike. Tulia hapo pashike, tena usije achia. Madhubuti ufumbate, kwa mkono wa kulia. Wala sifanye makeke, kiburi ukajitia. Tulia moyo, tulia, tulia, si hangaike. Tulia mambo yafike, uenjoy ya dunia. Yalopita uyawate, si ndwele tuliambiwa.
Ya sasa uyambate kwa nzuri yako nia. Tulia moyo, tulia, tulia, sihangaike. Tulia wala sijute, muda unajongea. Jikaze usianguke, matope yakakungia. Pia usirukeruke, ukaja ukaukwa. Tulia moyo, tulia, tulia, sihangaike. Tulia, acha wacheke, mwisho wao watalia. Machozi yabubujike kama matone ya mvua. Kwa wema ukawafute, sijali leso kuroa. Tulia moyo, tulia, tulia, sihangaike. Tulia, mezea mate, ila usije omoa. Ngoja mipango tusuke, airidhio jalia. Jikaze siadhirike, muda umekaribia. Tulia moyo, tulia, tulia, sihangaike. Tulia, yule si wakwe, ni wako sote twajua. Amba naye simfiche, apate kukuelewa vizuri, ahabarike, apate kujiandaa. Tulia moyo, tulia, tulia, sihangaike.
Tulia moyo, tulia, tulia si padaike. Ya salam, ya salam, anakwambia tulia moyo, tulia, tulia si hadaike. Sheikh Omar, sikukwambia yashamkuta mtu huko.
Naam. Yashamkuta.
Ehe, ashaanza kutapatapa sasa.
Anaanza kutapatapa sasa. Hajui afanye nini.
Sasa hivi badala ya kutuuliza sisi sasa, badala ya kusema tena na sisi, au badala ya kusema na watunzi wenziwe, sasa asema na moyo wake.
Asema na moyo wake.
Yule akasema hapa katika ubeti ngapi? Tulia waja, tulia wala usijute, mudao unajongea, jikaze usianguke, matope yakakungia, pia usirukeruke ukaja ukaukwa. Tulia moyo, tulia, tulia, sihangaike. Mshafahamu sasa?
Kwa pengine ushamsikia moyo unavyonadiwa, utatulia kuanzia sasa. Utatulia pengine.
Utamtulia moyo sasa, utamtua atulie kama maji ya mtungini, atuame kama ya salam, ya salam.
Utamtulia moyo. Ya mtungini. Naam.
Anaitwa Amadi Bakari Hamadi Chubii kutoka pale Nyerere Zinjibar. Yeye amesema na moyo wake bwana, sijui kama ndio inawezekana kile kilichomkuta katika wale wachumba watatu akawa hajijui yupi achague yeye, lakini kinachofuata basi baada ya hapo anazungumza na moyo wake leo, anamwambia moyo tulia, moyo tulia, maanake sijui aliukamata hivi, alivua nguo akasema anazungumza nao, au wewe unavyoona ilikuwa kuwa vipi? Kwamba wewe kusema na moyo wasema nao vipi? Au wewe unasema nao vipi moyo wako sio? Baada ya lile tukio lile kule tulipolikosa lile tukio lile.
Mimi sisemi nao. Mimi sisemi nao.
Lile tukio lile lilipoharibika lile tukio. Hakika ulisema na moyo wako. Hebu tu ulisema nao vipi?
Japo ninong'oneze tu wasisikie hao jamaa. Ah, hujaniambia kitu bwana. Ninong'oneze.
Sasa sina mtu akinongoneza huwa hataki kusikia yeye peke yake tu sasa eti.
Ndo mimi nasikia peke yangu.
Sasa nikisema itakuwa shasikia na wale kule.
Mi nataka unambie kwamba mi nilichosema huko hujaniambia kitu. Umeniigizia tu tena, umekuwa ndo nani sijui wale waigizaji sijui ndo vipi. Ah, Sheikh Omar, mimi na wewe basi. Tulivyo mimi na wewe.
Fanya mambo. Fanya mambo.
Kwa hili hutaki. Hutaki sio?
Tuliweke pembeni kwanza ile.
Haya, wacha nimweke kando nimtazame sasa. Anaitwa Omar Mohamed Suleimani kutoka pale maeneo ya wapi? Siku hizi wapi kwa anapatikana?
Miji minne.
Wapatikana wapi Sheikh Omar? Mimi sijakuuliza habari za miji mingapi bwana.
Mtu wa miji minne siku hizi. Napatikana basi kule kule Tomondo.
Tomondo sio? Ndio swali langu na jawabu langu nilikuwa nalitaka itimie.
Basi hayo.
Jepesi kabisa kuliko usufi.
Tomondo.
Anaitwa Omar Mohamed Suleimani kutoka Tomondo, yeye amekuja anasema mmeshaninyima kuku. Sasa nataka chukua. Tuangalie ndani.
Omar Muhammad huyo.
Tuangalie ndani bwana. Maana lakini wacha ni yawache haya mengine. Tuangalie ndani inshallah.
Na furaha iliyoje niliyoiacha kule, wenzangu mulionaje mulipona wavyale. Chai mukaila jaje ya muhogo na chwale, kukumesha ninyima sasa nataka chwale. Mbali na yangu furaha nataka niwaambile, ujumbe Hamisi Jaha anoniona mbole, awaniona juha kutanga huku na kule. Kukumesha ninyima sasa nataka chwale. Kukumesha nipeza sasa unipe chwale, wauma ukipuliza huku waniona chale, moyoni waniumiza kunifanya msukule. Kukumesha ninyima sasa nataka chwale. Nilipangalo mwenzio hasa kwa utamule, utamu wa kitoweo zimechapuzwa chwale. Nitarudia ujio takuja tena nilale. Kukumesha ninyima sasa nataka chwale. Zanipeleke shambweo basi nakumbuka kule, nalia kila mlio mithili ya dudu vule. Muulize kijaleo mmenikosha wavyale, kukumesha ninyima sasa nataka chwale.
Usijenipa kururu likaja likanishinda, likaja likanidhuru hasa kwa yake marenda. Na hofu kuja kufuru motoni nikaja kwenda. Kukumesha ninyima, sasa nataka chuale. Wala sitaki kijinu, sijela wala unumba. Chuale tamu za kwenu zilizokula haiba. Wala sitaki kijinu, sijetawala unumba. Chuale tamu za kwenu nizizokula haiba. Tena nepata fununu, zipo na chuale mwamba. Kukumesha ninyima, sasa nataka chuale. Chonde chonde ewe jaha, sijeniacha solemba. Mwenzio sina mzaha, kwa miguu kunitimba. Nipe nizidi furaha, nipe nichoke kuomba. Kukumesha ninyima, sasa nataka chuale. Hapa nipo kituoni, huku nikihuzunika. Jaha uone imani, unanitia mashaka. Nishatenga milioni, chualeni nazitaka. Kukumesha ninyima, sasa nataka chuale.
Mmeshaninyima sasa nataka chuale. Asalam ya salam. Anaitwa Umar Muhammad Suleimani, anasema yeye anapatikana Tomondo Zinjibar. Anasema kuku mmeshanipeza, sasa unipe chuale wauma ukipuliza huku waniona chale, moyoni waniumiza kunifanya msukule. Kuku mmeshaninyima, sasa nataka chuale.
Naam.
Vipi?
Fresh.
Kwa kuona mbole ya jamaa eh?
Nataka chuale.
Sasa huyo amwambia wewe unataka chuale nani huyo?
Khamis Jaha.
Hamis Jaha. Kwa hiyo ndo alikuwa akupe kuku kwa kunyima kuku?
Ndo huyo.
Wewe kuku hukuletewa kuku pale siku zile ukamkataa?
Wapi? Wapi? Sijaletewa kuku mie. Naona meza mate mtamu kuku au chuale hizo.
Nifanye nini hivi? Siku zile tumekuja pamoja tu siku zile.
Ala.
Ukanikimbia, ushasahau?
Ulikuja kumbe?
Ushasahau?
Siku nyingi. Naam.
Tumweke kando, anaitwa Omar Mohamed Suleiman, na sasa ni mtazama anaitwa Hamada Ali Kombo Dr. Mshiko. Yeye anasema anakuja na shairi lake kutoka Magomeni Gengeni. Yeye anasema msafiri. Nini kafanya msafiri? Tutazame ndani inshallah.
Naja humu redioni swali kuulizia, linahusu Ramadhani kwa aliyeruhusiwa. Fatua ndugu nipeni, musione na ntania. Jimaika ruhusiwa, msafiri Ramadhani. Kama litawa kwanzeni hili ninoulizia, Naombeni samahani, vibaya sikusudia. Lilizuka darasani, mmoja eulizia. Jimai ya ruhusiwa wasafiri Ramadhani. Kuna watu safarini bali wanajiendea, kwa kulihofu tufani mawimbi yenye uzia. Hawakungia fungani siku hiyo mejilia. Jimai ya ruhusiwa wasafiri Ramadhani. Vyakula kwa wastani bukheri walijilia, na maji yalo chupani bukheri walishushia. Japo kama Ramadhani mchana kwa metajua. Jimai ya ruhusiwa wasafiri Ramadhani. Mule walimo melini faragha wao wekuwa, mume na mke ndoani ndio ninoelezea. Kuingia jimaini vipi naruhusiwa? Jimai ya Ramadhani ni yake fatwa. Japo kama Ramadhani kula wameruhusiwa, kwa vile wa safarini dhiki isije wangia. Vipi tendo la ndoani kufanya wako sawia? Jimai ya Ramadhani ni pia yake fatwa. Muda mchana jueni, si usiku nawambia. Elimu yangu ni duni, ndiyo haja ulizia. Watunzi mulo tungoni na nyote munosikia. Jimai ya ruhusiwa wasafiri Ramadhani. Ajuaye siniini jibu angenipatia. Mulo hitimu vyuoni fikihi munoijua. Vitabu vifungueni nukuu kuniletea. Jimai la ruhusiwa wasafiri Ramadhani. Mshikoni kituoni hapa kwanza napumua, na ngoja jibu makini nyie mutalolitoa. Kupitia redioni sote tupate sikia. Jimai la ruhusiwa wasafiri Ramadhani.
Jimai yaruhusiwa wasafiri Ramadhani. Ya salam, ya salam. Anaitwa Hamad Ali Kombo, Dr. Mshiko kutoka pale Magomeni Zinjibar. Yeye ameuliza jimai yaruhusiwa wasafiri Ramadhani. Sheikh Omar anasemaje ubeti wa sita?
Japo kama Ramadhani kula wameruhusiwa, Kwa vile wa safarini dhiki isije wangia. Vipi tendo la ndoani kufanya wako sawia?
Ya salam, ya salam.
Jimai yaruhusiwa wasafiri Ramadhani.
Jimai ruhusiwa wasafiri Ramadhani. Ya salam, ya salam. Anasema, anauliza vipi jimai waruhusiwa mchana wa Ramadhani, si usiku? Wauliza, elimu yake ni duni, ndiyo akataka. Jamani, watunzi mulo shehe mulo tungoni, vitabu mfungulieni huyu bwana apate aifahamu. Mume walimo melini, faragha wao wekuwa au wako au wapo angani, wawili tu wabakia, mume na mke ndoani, ndiyo ninoelezea. Kuingia jimaini vipi inaruhusiwa jimai ya Ramadhani? Sheikh Omar, inaruhusiwa?
Naam. Siwezi kutoa fatwa. Siwezi kutoa fatwa.
Mimi nimekuuliza swali, sijakwambia utoe fatwa, nimekuuliza swali, sijui nayo pia ni jawabu.
Siwezi kutoa fatwa.
Au ndo hutaki kusema hujui?
Nasema hivi, sina fatwa ya swali hili.
Sijakwambia utoe fatwa, mimi nimekuuliza swali.
Naam.
Sasa yafaa sema sijui kama ninavyosema mimi, khalas, habari itakuwa imemkwisha. Eti tatizo lako nini? Kwani mbona unapenda kujizonga Sheikh Omar? Na huko pia huwa unajizonga kama hivi eh?
Wapi?
Ukipanda mimbarini
Najizonga.
basi kazi ipo, hawaamini wanakuwa kufahamu, lakini Sheikh Omar
Hivyo hivyo nafahamu.
Umefanya investigation kujua kwamba waumini wako wanakufahamu Sheikh Omar?
Hivyo hivyo nanifahamu.
Bwana
Maanake huwa nawasikia tu. Naam.
huwa unawasikia
Baada ya kumaliza hutuba na kuingia ingia mitaani huko,
Ala.
napata habari zao.
Lakini baada ya khutba sasa inawezekana hawakusema kweli. Mimi na wasiwasi inawezekana hawasemi kweli hao waumini wako hao. Ali Makawe Hamadi kutoka Chunga pale, Chunga Mzambarauni vile.
Chunga kinazini.
Chunga Kinazini. Bwana baada ya kuhama huku maeneo, amehama wapi ilikuwa? Nyerere ilikuwa?
Nyerere
Alikopanda nini ilikuwa? Mibuyu. No, alikata mibuyu yote baada ya kwenda kuchokoza majini yale. Ushakumbuka?
Naam.
Akawa kata kiduku mpaka akaulizwa shekhe, kulikoni?
Naam.
Lakini sasa hivi sasa baada ya pale nakumbuka kama sikosei, akakata mibuyu yote akikimbiza majini, wakati aliyatafuta mwenyewe akaenda kuyafuata tena kwa foleni maana.
Alipoona yashamshinda huku ndo kahamilia huko.
Ndo kakimbilia huko. Lakini huko aliko ajue kwamba ndo hajanusurika.
Lakini ndo hapo sasa nataka niongee kwamba huku aliko huko ndo mtihani zaidi.
Lakini sahiba wako yule wa kusikiliza sana, wajua mpo siku nyingi nyinyi.
Akitaka ushauri nitakuja kumpatia ushauri.
Sasa shekhe, wakati swahiba wako mpaka atake ushauri hivi, wacha tumtazame ndani basi, kwamba anafanya vitu badala ya kwenda viende mbele, naona apeleka vitu vya kwenda kinyume nyume, sababu nakupenda.
Ndio
Haya, tumwangalie ndani inshallah. Alipenda jini baadaye likamtia adabu. Sijui sasa hiyo amwambia nani sababu ampenda, nini kimemkuta. Tutazame ndani inshallah.
Nimechoka zako yinda na kueleza kimwana, wajua ninakupenda na uhai kwako sina. Nimebaki ninakonda, afya kwangu sijaona, kwa sababu nakupenda ndio ufanye vituko. Nisikia wangu nyonda, habibi nilokuona, wewe ndio langu tunda, jengine sijaliona. Furaha unaiunda na moyo kutulizana, kwa sababu nakupenda ndio ufanye vituko. Kweli wivu ni kidonda, usemi nashindwa kana, najua mi nitakonda kama unavyoniona. Akili kwako meganda, kondoka haipo tena.
Sababu ninakupenda ndio ufanye vituko. Kwa mwengine nitaenda ikiwa mapenzi huna, sitaki kuwa nikonda garini nikajibana. Dereva nami napenda usoni niwenzeona, sababu ninakupenda ndio ufanye vituko. Au walitaka banda nambie pasi hiana, nitakupa ukipenda na kwa Maulana, lolote kwako tatenda, kwangu kinyongo hakuna. Sababu ninakupenda ndio ufanye vituko. Kwa wengine sitoenda ikiwa utatulizana, penzi kwenda livurunda na kulitia fitina. Bora univishe sanda, ukweli wangu nanena, sababu ninakupenda ndio ufanye vituko. Kutwa kucha nina randa, kituo sijakiona, mekuwa mjusi gonda, sijui kutulizana. Membe minazi napanda, utulivu kwangu sina, sababu ninakupenda ndio ufanye vituko. Wajua ninakupenda, pendo lisilo hiana, sauti yoni kinanda, yenye mahaba mwanana. Nimefika na Uganda, mpinzani semuona, sababu ninakupenda ndio ufanye vituko. Nikuonapo Uganda, safari kwa hapo sina, natamani kukulinda, madui kutokuona. Na vitani na viunda, asubuhi na mchana, sababu ninakupenda ndio ufanye vituko.
Sababu ni na kukupenda ndio ufanye vituko. Ya salam, ya salam, anakwambia kwa mwingine nitaenda ikiwa mapenzi huna, sitaki kuwa nikonda garini nikajibana, dereva nami napenda usoni niwezeona, sababu ninakupenda ndio ufanye vituko. Sheikh Omar, kwa wengine sitoenda ikiwa utatulizana, penzi kwenda livurunda na kuliita na kulitia fitina, bora univishe sanda, ukweli wangu na nena, sababu ninakupenda ndio ufanye vituko.
Naam.
Sheikh Omar anauliza wewe bwana, sababu ya kupenda ndio ufanye vituko?
Naam. Anauliza. Akishakuja mtu kama anapendwa, lazima haachi purukushani za hapa na pale.
Kwa ndo maana ukafanya vituko kumbe?
Kwa nini?
Kwa sababu unapendwa.
Hata wewe pia unapendwa. Na wewe pia wapendwa.
Mimi sipo katika hao kwamba eti ukipendwa lazima ufanye vitu. Mimi sipo, mimi nikipendwa napendeka. Lakini wewe waonekana ushasema hapa ukipendwa lazima ufanye vituko.
Na mimi napendeka. Na
Kwa hiyo ndo maana nakuuliza, ndo maana kumbe vile vituko nikawa naviona mpaka hata vile vya juzi ukatufanyia humu ndani.
Vya juzi vipi?
Ushasahau mpaka saizi hapa kabla ya kipindi nimekukumbusha. Ukaniambia manake unajua ilikuwa mimi, ilikuwa wewe. Sasa kwani mimi wewe?
Wewe.
Sheikh Omar, mbona vituko? Au ndo kwa kuwa tunakupenda? Wacha nimweke kando tuhitimishe na huyu ndugu yetu anaitwa Haji Ali Haji Rusi kutokea pale maeneo ya Fuoni Mambo Sasa. Tumalizie Sheikh Omar. Huyu bwana anasema kosa lake kosa gani?
Hebu tumwangalie ndani inshallah. Sijui ushamfanyia nini bwana. Umemfanyaje kwani? Eh? Umemfanyia nini?
Tumwangalie ndani.
Eh?
Tuangalie ndani.
Au kosa lake ile Prado Sheikh Omar umeenda kumsakama mpaka akakuandikia shairi. Eh?
Prado lipi hilo?
Prado lile la wiki iliyopita. Wewe bwana alikuja na Prado lake akasema bwana sihadaiki na Prado mimi.
I say
I'm sorry. Ukamsakama kweli kweli, ukamwambia mgonjwa, ukamwambia sijui hivi, ukamwambia vile, maneno chungu mzima kwa kapo kwa polo akabeba kutoka kwa Sheikh Omar, yalokuwa mazima, yaliyokuwa mabutu, au ndo kosa lako uliza kosa.
Haihusiani na kesi ile.
Ngoja tutazame ndani alafu mimi nitasema. Mimi nitasema mimi ndo hakimu mwadilifu bwana.
Kisa changu sikizeni, kinachonisikitisha, Disemba ya 30 mwaka tulokamilisha, gari ya chuo jamani, mkasa nathibitisha. Kosa langu kosa gani, garini wakanishusha. Nilitoka darajani kwa furaha na bashasha, nenda tungu yakini kusalimu dadasha. Meka nyuma sitini, pembeni mejiegesha. Kosa langu kosa gani, garini wakanishusha. Mziki ulo laini, dereva kauanzisha, nyimbo kwangu sio ngeni, hilo siwezi kubisha. Ya Afande Sulemani, darubini natisha. Kosa langu kosa gani, garini wakanishusha. Nikaanza si utani, miguu kuitikisha, hayumba yumba kitini, huku ninajichekesha. Vikofi vilosheheni, kwa mbwembwe avipingisha. Kosa langu kosa gani, garini wakanishusha. Dereva sijui kwani sauti kaipandisha, ni sawa na diskoni goma linavurumisha. Sikujiweza jueni, sitini kujikalisha, garini wakanishusha. Kosa langu kosa gani? Hasimama garini, nyimbo pia hafatisha, mikono yote hewani, nyonga nayo hanyongesha. Hamkaliki garini hajui, hamkaliki garini, hajirusi atambisha. Kosa langu kosa gani, garini wakanishusha. Maneno yaso kifani, mwenzenu alinitwisha, pesa yangu masikini, nauli walibanisha. Wakanishusha njiani, safari kunikatisha. Kosa langu kosa gani, garini wakanishusha. Konda dereva kwa nini mdundo mulianzisha? Sababu sijabaini na lawama kunivisha. Malenga saidieni, kihoja sikuyumbisha. Kosa langu kosa gani, garini wakanishusha.
Hatukuenda yakini, kula batani na bisha, disko liwe garini, malenga sije nichosha, walonita punguani, mbona wananikondesha.
Kosa langu kosa gani, garini wakanishusha.
Kosa langu kosa gani, garini wakanishusha.
Ya salam, ya salam. Anauliza kosa lake kosa gani, garini wakamshusha. Ye bwana huyu bwana sasa tuseme si kafanya viroja huyu bwana au kufanya viroja?
Yeye anavyosema si viroja.
Yeye anavyosema si viroja, lakini ni viroja.
Lakini wenye gari konda na dereva wameona ni viroja.
Lakini mwanzo amefanya viroja hao konda na dereva wake. Ehe. Kwa sababu wewe garini tena pakafanywa disco, umeona wapi mambo hayo? Na uhakika hili linafanywa sana katika magari mengi ambayo tunakuwa tunapanda bila shaka. Hili la kuwa linafanywa maanake limekuwa tena, limekuwa kama ni ada, kama jambo la kawaida. Wakati ambapo mambo haya yanafanyika kwa mujibu wa sheria, maanake achilia mbali zile sharia za Mwenyezi Mungu, kwa mujibu wa hizi kanuni na sheria ambazo tunazitungia bila shaka katika magari ya umma kama hili ambalo limekutana nalo ndugu yetu Haji Rusi. Unafahamu Sheikh Omar kwamba si sheria, haifai kisheria, ni kosa kisheria kuweka audio yoyote, maanake si miziki tu, kuweka audio yoyote, kwa sababu mule mna mkusanyiko wa watu wengi.
Naam, naam, naam. Si sheria kuweka miziki ndani ya gari yoyote ile.
Kwa hiyo si sheria, licha ya kwamba manake hata hayo ya binafsi halikadhalika si sharia. Mwenyezi Mungu akakataza kusikiliza nyimbo na miziki. Kwa hiyo viroja walivianza hawa mabwana. Anaitwa Haji Ali Haji Rusi kutoka pale maeneo ya Fuoni Mambo Sasa. Bila shaka yeye ni dereva wa mashairi, kakutana na dereva sijui kwani sauti kaipandisha, ni sawa na diskoni, goma linavurumisha, sikujiweza jueni sitini kujikalisha, garini wakanishusha. Kosa langu kosa gani? Mimi niseme kwamba sina la ziada kutoka katika kipindi hiki cha Sauti Ladha Mwanana. Sheikh Omar, unalo la ziada?
Naam. Hamna.
Huna la ziada kabisa kabisa.
Leo sina kabisa kabisa.
Kwa kule tutakwenda pamoja au
Tutakwenda pamoja.
lakini na tutarudi pamoja.
Tukifika huko utajua tena.
Sasa Sheikh Omar, shida yako maana yake nataka nikupeleke, si unaambie tu bwana nisindikize. Mimi nataka nikuuliza tutakwenda pamoja,
Usinisindikize, unipeleke.
nikupeleke alafu nikurudishe.
Naam. Tukifika huko utajua.
Sheikh Omar,
Twende kwanza inshallah, afu tutakapofika huko.
wakati ambapo maamuzi unayajua sasa hivi wanaambia tena tuondoke hapa kwao, nitumilia hadaa kwamba tukishaondoka tukifika kule, ukifika kule tena mimi uniache, waambia bwana bwana wewe nenda zako, habari zako zishakwisha, umekuwa mahakama bestimeni. Wakati wa kwenda upandishwa Prado, wakati wa kurudi arudi na Vespa. Mimi sina la ziada, Sheikh Omar naona hana jambo bwana. Mimi naitwa Ridhwani Sharifu, ndiye mwendeshaji wa kipindi hiki cha Sauti Ladha Mwanana. Tukutane tena siku ya Ijumaa muda na wakati kama upunde tu baada ya salati al-asr, basi tutakuwa hapa biidhnillahi al-karim kwa ajili ya hizi sauti na ladha mwanana kabisa kutoka katika TV yako pendwa kabisa Riyadh TV Online ZNZ. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuendelea kuzipata sauti hizi na ladha mwanana. Nyuma ya kamera anaitwa Hamadi Bakari mwito HB, ndiye director wangu siku ya leo. Mimi niseme kwamba sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Ya salam, ya salam.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo:
0673 035288
Au 0774635762
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.